Kuna kitu inaitwa wadudu. Seriously speaking, hakuna kitu kinachonikera kama hii kitu inaitwa wadudu. Arusha haiwezi ikawa identified kwa wadudu. Wakati fulani aliyekuwa rais wa Marekani Bwana Bill Clinton aliita Arusha ni Geneva ya Afrika kwa uzuri wake na utalii wake na nini. Leo hii kuna dalili ambazo nimeziona sio nzuri. Mimi kama mwana Arusha, kama Mtanzania, kama mtu ambaye ninaona jambo hili ni zuri na hili ni baya, Arusha isiwe identified na wadudu hata kidogo. Wadudu nimefuatilia kidogo, kuna vijana wawili watatu wali, sasa genesis ya wadudu utaenda utaitafuta, utakonkaa nami. Kuna watu walikuwa wakicharura charura wadudu kwenye dampo la Arusha, walikuwa wakitafuta tafuta wadudu kule kwenye dampo la Arusha kwa ajili ya kuna maggots fulani walikuwa wanafuga kwa ajili ya kulisha kuku la labda na matumizi mengine. Wale ndio waasisi wa wadudu, walikuwa ni vijana watatu, majina yao siwakumbuki, lakini kwa kuwa wewe uko hapa most of the time fuatilia, ile ndio genesis, ndio waasisi wa hilo neno wadudu. Siku hizi wadudu ni watu wanavaa tairi ya pikipiki, wanatembea kama wenda wazimu, nasema confidently kama wenda wazimu, lugha za hovyo, alafu tunataka wawe identified na Arusha. Excuse me, never. Arusha haiwezi ikatambulishwa kwa wadudu, hapana. Arusha ina wakazi wake wa Arusha wenye discipline. Kuna Wameru ambao sisi tuna vikao vyetu tunafanyia sehemu inaitwa kwenye mringaringa. Tuna ethics na manners zetu na morals. Wapo Wamasai wenye maadili mazuri wa Arusha, partly Karatu pale kuna Wairaq na makabila mengine, lakini sisi sote we are all one. Naona kuna hii kitu inaitwa wadudu hii, never. Mimi naikondemu sana. Siku moja ilitokea musiba mmoja, sehemu moja inaitwa Sela, nilisimuliwa juzi hapa. Hawa wanaoitwa wadudu walimvua mchungaji kanzu, wakafukua kaburi, wanamzika mdudu mwenzao kwa jinsi wanavyojua wao. This is a big no. Kwa hiyo ushauri vijana waende kwenye maadili, kwa sababu watazeeka. Alafu hebu niambie, utakuwa na wazee wa aina gani? Wazee wadudu?